John, unanipata kweli?
Nakupata, natafuta network, wewe ongea tu.
Naomba utulie mahali ili tuweze kuzungumza. Na kupiga kutoka Gidi kutoka Radio Jambo.
Gidi?
So unajua Radio Jambo, Mama Fortune?
Najua Radio Jambo.
Kwa hivyo wewe unasikiza Radio Jambo, eh?
Eh.
Sasa kuna huyu mzee ametutumia SMS hapa.
Ah?
Unanipata Mama Fortune?
Nakupata.
Kuna mzee ametutumia SMS hapa anatuambia mlikuwa mmekosana kidogo na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Msamaha ya nini?
Anaitwa Bwana John, unamjua?
Si yeye ndiye alinikosea.
Oh, yeye ndiye alikukosea.
Yeye ndiye aliniambia nifunde vitu zangu niende kwetu.
Ah, kwa hivyo yeye ndiye alikufukuza.
Yeye ndiye alinifukuza.
Maana tulishaongea maneno hata tukaenda kanisa tukaokoka mimi na wewe. Tukaombewa kanisani.
Hey.
Ndio nasema Mama Fortune, mimi na, unajua mimi nakupenda. Na nakuomba msamaha, urudi uangalie watoto. Unajua maisha ambayo tunapitia, hatuna kazi timamu ya kufanya. Kama sasa hivi mimi niko mahali napasua kuni. Njoo uangalie watoto, tusahau yaliyopita. Ile kuokoka tuliokoka, shetani ndiye anatujaribu na tushinde shetani kwa kuweza kushikana pamoja na kukaa pamoja. Halo?
Mama Fortune.
Nakusikia.
Mbona ujibu mume wako na anakuongelesha?
Sasa unajua hiyo kuokoka anasema kila saa anasema anaokoka, anaokoka, na nikirudi hakuna hiyo kuokovu.
Hauoni wokovu wowote?
Hiyo ni wokovu juu. Mwambie ndugu ya baba yangu ndio waongee na karibu 1 hour. Sasa unajua aliniambia ati atakuja. Sasa nashangaa kwa nini amenipeleka Radio Jambo.
Oh, na tayari alikuwa ashasema kwamba atakuwa anarudi, anakuja nyumbani.
Alisema hivyo mpaka alisema ati anakuja kuchukua ng'ombe zake. Sasa mimi nilikuwa najua ati hiyo kitu ya kikuja anakuja na kamba chukua hizo ng'ombe.
Hey. Yaani ulikuwa ushajua yeye atakuja na kamba achukue ng'ombe zako.
Alisema atakuja, anakuja kuchukua ng'ombe. Sasa unajua mtu unaishi na yeye anadharau mpaka wazazi wako. Sasa kama we Gidi, we unaweza ishi na mtu kama huyo?
Itakuwa vigumu. Lakini Mama Fortune, eh?
Mpaka anasema baba yangu ni pastor, ananyang'anya watu masadaka kwa kanisa. Sasa yeye anajua.